Kwa hiyo that means kwamba kuanzia tunapoanza kutangaza tuzo zetu ambazo zitafanyika, the nominations, washindi, mpaka show itayofanyika itaonekana MTV Africa. That means kwamba itakuwa scheduled the whole of Africa na pia kwenye channel ya BET mchakato mzima. Na vile vile wameongeza kwenye sponsorship yao, kutakuwa kuna category sita ambazo tutaweza kuannounce hizo category kwenye siku ambazo tuna launch, labda naweza kusema voting system. Lakini washindi sita kwenye categories ambao wao walichagua wataweza kwenda ku attend tamasha la BET Awards ambayo inafanyika June, baada ya sisi kufanya tamasha yetu June 25th, ambao wataweza ku attend the award, wata attend pre-party, post-party na wataweza kujumuika na wasanii wa Afrika pia ambao wameweza kuwa nominated kwenye the Music Awards. Na kwenye pre-party pia kutakuwa kuna different performances ambao pia wasanii wataweza kuperform vile vile. Kwa hiyo hiyo ilikuwa madhumuni yetu naweza kusema makuu. Secondary ni vile vile kutangaza Tanzania, sehemu yetu. Tutakuwa na huge support kutoka Tanzanian Tourism Board TTB, ambaye vile vile kwenye hizi nominations, kwenye awards nzima tutaweza ku highlight, tutaweza kusema destination, attractive destinations za Tanzania. Kukuza vipaji ambayo ndio tunasema create economy growth, kukuza vipaji, kuendelea kukuza vipaji hapa Tanzania kwa kufanya seminars tofauti tofauti ambayo tutaweza kuwa nazo kuweza kueleza wasanii na stakeholders wengine ambao wataweza kuja kwenye kutuungana na sisi kwenye MTV vitu gani wanaweza kufanya kuongeza naweza kusema ujuzi kwenye kazi zao. Kutakuwa kuna Global Youth Impact ambayo kwenye hiyo ni kuhamasisha na kuwapa moyo vijana wengine ambao wanataka kuingia kwenye hii sekta waweze kuelewa kabisa tuzo ni sehemu nyingine ya maisha yao, wanaweza kupata kipaji, kipato na kuendelea kwenye maisha yao. Inaelekea kwamba ni sehemu ambayo inaeleka. Maana unajua wazazi wetu saa nyingine ukiambia muziki inakuwa issue nyingine. Na ya mwisho lasting economy impact na legacy. Lasting economy tutakuwa kuna workshops. Tukishamaliza TMA tutakuwa kuna mwendelezo ambao kutakuwa kuna workshop na seminars ambao ni naweza kusema organizations tofauti tofauti ambao wataweza kuja waweze kutoa hizi seminars kwa watu wote ambao wako kwenye entertainment sector. Kwa hiyo sio labda tuseme wanamuziki, itakuwa ni producers, songwriters na watu wote ambao wataweza kukuza kipaji cha muziki. Na mwisho kabisa ni kuendeleza legacy. Tunapoianza hapa tunategemea in the next labda tuseme Dr. Mapana, miaka 3 au 2 tuwe kwenye the same caliber, wakiwa wanataja MTV Music Awards, Trace Music Awards, Tanzania Music Awards iwepo pale, tutakuwa kwenye hadhi hiyo. Kwa hizo ndo area zetu ambazo ndo tumejipanga na objectives zetu za kukamilisha. Na mwisho kabisa, kabla sijamuita Natasha aelezee mchakato mzima, ningetaka kuwachezea clip ya confirmation ya Vice President wa MTV akitangaza na kuconfirm sponsorship yao kwenye Tanzania Music Awards.